Wewe, jamii, marafiki, familia, wale ambao kwamba alikuwa ni wako wa ndani. Lakini Baba, lile ambalo kwamba la ziada, hata maadui zako sote tunashtuka na tunashtuka ya kwa leo wanatoka machozi, na tunajiuliza ya kwa ilikuwa ni machozi ya ukweli ama ni machozi ya uongo. Baba, ulituonesha ya kwa chama cha ODM, chama cha ODM ni chama ambacho kwamba ni lazima kitetee watu. Baba, katika ile hali ya kupima hali ya maji na unga, chama pale ambapo kwamba ulituacha sisi katika uongozi, Baba, tuliamua ya kuwa Daktari Oburu aweze kushikilia nafasi yako, tukikaa chini tuweze kuendelea. Na nina imani Baba, pale ulipo ni jambo ambalo kwamba tumelifaa la maana. Baba Agwambo Tinga, Baba, katika hikma yako ulituambia tunaingia katika mambo ya broad based. Baba, tulikaa masaa na masaa na wewe tukaulizana, je, tuingie katika broad based ama tusiingie? Na sote tukakubaliana ya kuwa tuingie katika serikali ya broad based. Baba, nakupatia uhakikisho hivi sasa hivi, hatukukusaliti wakati uko hai na hatutakusaliti wakati umefariki. Tutakaa ndani ya serikali ya broad based. Baba, tutakataa kuweza kukusaliti. Baba, jana nilipiga Mama Aida Pambaja na Mama Aida akaniuliza swali moja Baba. Baba, Mama Aida akaniuliza, huu umati wote lao ingelikuwa sio serikali kuweza kutusaidia tungefanya vipi mtoto wangu? Nikamwambia Baba, magavana wa ODM pengine tungechukua wale Kanjo Inspectorate wote tukawaleta, pia tusingeweza kucontrol umati ambao kwamba walikuwa wanataka kuzika. Na nikamwambia Mama Aida, na yuko hapa ni shahidi, nikamwambia kesho nikiongea nitakuwa ni mwenye kukosa fadhila nisipoweza kumshukuru William Samoei Ruto, kwa sababu Baba ulinifunza tulipokuwa Addis Ababa, wakati ilipokwenda vile ilivyoenda, ukaniambia mshukuru yule aliyekufaa. Niko hapa hii leo. Thank you, asante Rais William Samoei Ruto. Lao si wewe, sijui tungekuwa vipi tumeweza kumzika. Baba, nikimalizia, Baba, leo hii mimi ni shahidi.